Kuingia uwanjani kwa maana timu yenye nidhamu.
Mtazamaji wa M24 Online Media, hivyo ndivyo shamra shamra mbalimbali, watu wakishangilia, watu wakifurahi kutokana na timu yao kuibuka na ushindi wa goli 3-1, ambapo mchezo ulikuwa ni kati ya Kirumba na Nyasaka, ambapo dakika 90 zilimalizika kwa sare ya 1-1, lakini penalty imeamua mshindi ni nani, ambapo mshindi ni timu ya Kirumba ambapo imeibuka na ushindi wa goli 3-1. Nyasaka naweza nikasema wamepoteza mchezo huo tayari na wameishia hatua ya robo finali, huku Kirumba ikijivunia pointi za kutosha na inatinga nusu finali. Mtazamaji wa M24 Online Media, mashindano haya ni ya The Angeline Jimbo Cup yanayoendelea katika wilaya ya Ilemela kutoka mkoani Mwanza. Mashindano haya kwa sasa yamefika hatua ya robo finali na ndivyo hivyo sasa. Wapinzani ukisikia dabi ya wilaya ya Ilemela ni kati ya Kirumba na Nyasaka, lakini tayari mshindi ameshajulikana ni Kirumba, ambapo wameingia hatua ya nusu fainali. Mtazamaji wa M24 Online Media, tukawasikilize baadhi ya viongozi ambao wameweza kuhudhuria katika viwanja hivi na kuweza kushuhudia mtanange huu kati ya Kirumba na Nyasaka. Wao wanazungumziaje mchezo huu wa leo? Mimi naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media, nitaendelea kukujuza baadhi ya michezo inayoendelea.
Kwa jumla hali ya usalama toka mwanzo mpaka sasa wa mashindano haya ya kombe la Mheshimiwa Mbunge Angeline Mabula, hali ni nzuri kwa sababu wananchi ni wasikivu, unapoambiwa jambo lolote wanasikiliza, utulivu ni mzuri, na anazidi kutoa wito kwa wananchi kwa ujumla kwa wilaya ya Ilemela wanapokuja kwenye mashindano haya iwe kama ni sehemu ya kupata burudani, kujifunza umoja wetu ndio maendeleo yetu. Mpaka sasa hali ni nzuri, na tukiendelea siku zote itakuwa hivi mpaka mwisho wake.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Halfan Kange, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Mwanza. Kwa siku ya leo nilikuwa mgeni rasmi katika mechi hii ya leo ya robo fainali ambayo ilikuwa inakutanisha viwanja viwili kati ya Kirumba na timu ya Nyasaka. Mchezo ulikuwa ni mzuri na umemalizika vizuri sana. Kwa kweli tunatakiwa kumsifia mbunge wetu wa jimbo la Ilemela kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, anainua vipaji katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini katika wilaya ya Ilemela. Amekuwa akifanya hili ni mwendelezo sasa, ni awamu ya sita katika wilaya hii ya Ilemela, akionyesha uwezo wake wa kusaidia vijana kuonyesha vipaji vyao, na inaonyesha kabisa ni dhahiri watu wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu watu wanapenda mchezo katika jimbo la Ilemela. Ni sehemu ya kuwa ni chachu ya kuongeza vijana katika uwezo wa kusaidia vijana katika kukuza vipaji vyao katika jimbo la Ilemela. Viongozi wa wilaya ya Ilemela tunamuunga mkono na tuko naye bega kwa bega kuhakikisha michezo katika mkoa wetu wa Mwanza na wilaya yetu ya Ilemela inazidi kukua kwa asilimia kubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Adam Kasisi, ni mwalimu wa kata ya Kirumba. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru wachezaji wangu kwa kuweza kupata matokeo. Pia nishukuru viongozi wote wa chama changu cha Mapinduzi wameshirikiana mimi kwa pamoja, tumekuwa kitu kimoja kuweza kupata matokeo ya leo. Pia vile vile tunamshukuru mbunge wa Ilemela mama yetu Angeline Mabula, kwani yeye ndio ameweka changamoto kubwa ya sisi kuja hapa kushiriki haya mashindano, na zawadi iliyopo sasa hivi ni tofauti na zawadi ya miaka iliyopita. Kwa hiyo tunajitahidi kwa hali na mali kuweza kupata ile zawadi. Kwa hiyo sisi mimi kama kocha na viongozi wangu, pongezi kubwa sana kwa mheshimiwa mbunge, anajitoa sana kwa ajili ya michezo na tunashukuru kwa hilo, na tunapenda kusema aendelee kutia moyo, sisi tuko pamoja naye.